Mwezi wa Juni mwaka huu dunia inaadhimisha miaka 40 tangu kugunduliwa kwa ugonjwa wa ukimwi. Utafiti unasema kisa cha kwanza kiligunduliwa nchini Marekani mwaka wa 81 baada ya ugonjwa huo kusambaa kutoka bara Afrika, hususan kutoka misitu ya DR Congo. Kutoka miaka hiyo ya 80, madaktari wamepiga hatua katika kuelewa ugonjwa huo, tofauti na hapo awali ambapo watafiti walifikiri ugonjwa huo huathiri mashoga pekee na hata kuita Gay Related Immune Deficiency au GRID. Mashirika na taasisi yamefadhili utafiti na hata kubaini jinsi ugonjwa huo unavyoenezwa na njia mwafaka za kujikinga. Habari njema ni kuwa katika miaka 8 iliyopita maambukizi mapya yamepungua kwa asilimia 28. Ingawaje pia ripoti za hivi karibuni zinasema kuwa takriban watu milioni 75 wameambukizwa, milioni 32 wamefariki na wengine milioni 38 wanaishi na ugonjwa huo. Bara la Afrika linaongoza katika maambukizi ya ugonjwa huo ikiwa ni asilimia 68 ya maambukizi yote duniani. Makundi ya watu yaliyoathirika zaidi ni wafanyabiashara wa ngono na wateja wao, watumizi wa mihadarati na mashoga. Tangu kugunduliwa kwa ugonjwa huo hadi sasa hakujapatikana tiba mwafaka au chanjo, ila kubuniwa kwa dawa za ARV na PrEP kumewasaidia walioambukizwa kupunguza makali ya ugonjwa huo na kuzuia walioambukizwa kuambukiza wengine. Katika mwaka 2014, shirika la kupambana na ukimwi la UNAIDS liliweka malengo ya kumaliza kabisa janga la ukimwi ifikiapo mwaka wa 2030. Shirika la Afya Duniani limeandaa vikao kuzungumzia hatua ambazo zimepigwa na zile zinazohitaji kuwekwa ili kukabiliana vyema zaidi na ugonjwa huo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Dr. Tedros Adhanom, miezi 18 tu baada ya kulipuka kwa ugonjwa wa korona, kumepatikana njia madhubuti za kutambua, kukinga na kutibu ugonjwa huo, tofauti na ukimwi ambapo bado kuna juhudi zaidi za kufanywa hadi pale dawa itakapopatikana au hata chanjo.